Kwa hiyo hapa tumeelezewa wanawake, jamanini, tafadhalini, ruwaidaka bilqawarira ya Anjasha, taratibu na hizi chupa tuwapelekeni taratibu hawa wanawake, haswa kutakuja sasa huku kwenu kuna uchaguzi karibu, Mwenyezi Mungu aupitishe salama. Wale ambao kwamba ni kheri kwa ubinadamu na Uislamu, Mwenyezi Mungu awape, na wale ambao kwamba si kheri, Mungu awape lenye kheri kwa wao. Lakini wanawake, cha msingi ni kura yako kwa ule unayemuona huyu ni maslahi kwako au kwa jamii, si mwili wako. Wanawake kama hizi kura zimewahalalishia wengine, hata kwenye maulidi uona kama amehalalishiwa. Wewe uko kwenye mtume ati kuna bogi la mtume, kwa mwanamke ukatisha kiuno kwamba ile bogi la mtume. Mtume hataki bogi bwana. Mtume ataka heshima yako. Haya ndio muhimu tuelezane. Wanawake hutezeshwa mpaka kwenye maulidi tena na wakachukuliwa na mavideo. Yaliwahi kukatazwa haya mambo. Leo nimeona kuna viongozi hapa, shekhe wa mkoa, sijui kama unajua, hujui kwenye ile video ni mkoa gani ule ni mkoa gani, lakini ni huku kule kwetu alhamdulillah kidogo hayajafika kwenye wanawake kucheza hadharani katika shughuli ya maulidi, au wanaume kwenda kucheza kwa wanawake. Haya hayako. Kwa hiyo wanawake taratibuni, kiwa kwenye maulidi hayafai. Hakuna kwingine mwanamke atoke barabarani amejivalia sampuli sampuli nini. Leo ni siku ya kuonesha mapenzi ya chama changu. Onesha mapenzi lakini kwa heshima. Usisahau heshima yako, usisahau murua wako, usijisahau kama wewe ni mwanamke. Uislamu ulikuja ukakwambia jihifadhi. Uislamu ulikuja ukamwambia, ukakataza wala tukrihu fatayatikum ala albighai in aradna. Hawa ni watwana, hawa ni vijakazi, hatufai kuwatoa, kuwalazimisha kuvunja heshima. Leo waungwana wenyewe wavunja heshima. Idha kana rabbul baiti bitabli dhariban fala talumi sibyana fiha ala raqs. Ni makosa. Tushangilie utakachokishangilia, lakini angalie Mungu mwanzo, hii njia yafaa.